Mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa kutoka asasi mbalimbali na kutoka serikalini, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa heshima kubwa niko hapa mbele yenu, tuko kwa pamoja kwa dhamira moja ya kuzungumza maslahi mbalimbali ya watu ambao wanaishi na hali ya kifafa. Na mdahalo wetu huu au mkutano wetu huu tunayo kauli mbiu inayosema kuondoa unyanyapaa unaohusiana na kifafa, kuimarisha huduma za afya kwa walioathirika na kifafa, lakini pia kuboresha maisha ya watu wenye hali ya kifafa kwa ujumla wake. Kifafa ni hali ya kiafya inayoathiri mamilioni ya watu duniani, lakini kwa bahati mbaya mara nyingi hufunikwa na unyanyapaa, hufunikwa na imani potofu, lakini pia hufunikwa na kukosa ule uelewa wa kifafa. Na hali hii si tu inawaletea changamoto wanaoishi na hali za kifafa, bali pia huathiri familia zao, jamii zao na hata huathiri uwezo wao wa kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii ya kila siku. Ndugu mgeni rasmi na wageni wengine waalikwa, ifahamike kuwa kifafa inakumbwa na hali janga kubwa la unyanyapaa, na unyanyapaa imekuwa kikwazo kikubwa katika maendeleo, inatufanya tukose huruma, tukose mshikamano kwa wale wanaokabiliana na hiyo changamoto ya afya ya kifafa. Hivyo basi tunahitaji elimu kwa jamii zetu, elimu sahihi kuhusu kifafa ili kuwasaidia watu kuelewa kuwa ni hali ambayo inadhibitiwa, inatibika na hivyo kustawisha ubora wa maisha kwa wenzetu ambao wana hali za kifafa. Ndugu mgeni rasmi, tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa huduma za afya zinapatikana, sio tu zinapatikana bali pia zipo kwa gharama nafuu na zina ubora unaohitajika kwa ajili ya wagonjwa wenye kifafa. Na hii inajumuisha upatikanaji wa dawa, upatikanaji wa wataalamu, lakini pia upatikanaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Tunapopambana na changamoto hizi, tunahitaji kuhakikisha kuwa watu wanaoishi na hali za kifafa wanapewa fursa sawa za kielimu, wanapewa fursa sawa katika ajira, lakini pia wanaweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii bila kuhisi unyonge, bila kuhisi kubaguliwa. Na kufikia hapo inahitaji juhudi za pamoja kutoka katika asasi za kiraia, lakini pia kutoka kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, sisi kama POSET au UWAKITA, Umoja wa Wazazi wenye Watoto wenye Kifafa, tunatoa wito kupitia mdahalo wetu wa leo wa kushirikiana kwa bidii zote Na kuweza kubadilishana mawazo na mitazamo kuhusu kifafa. Sisi tunaamini kuwa kwa pamoja tunaweza kujenga jamii yenye usawa na fursa kwa wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.